Tuko na mtu anaitwa Mr. Mwanya hapa, inakuwaje?
Shwari.
Kwanza ndugu yangu umedrip, ndugu yangu kama umepania kaka, hongera bana.
Shukrani.
Bana, unaweza kutuambia kwa kifupi sana kuanzia ulivyojiandaa kwamba naenda usiku watu onani, ukapangilia kodi zako. Tumemaliza kama bei gani hivi?
Kama 150,000.
Ah, Mwanya. Ah, Mwanya.
Viatu 40, jinzi 60,000, hii hapa 30,000, cheni 20,000 basi.
Ehe. Okay.
Yeah.
Hongera by the way, vitu vimekaa.
Shukrani.
Nataka kujua kitu kimoja. Said amefanya improvement kubwa sana kwenye show za comedy, au sio bana? Na of course watu ni wengi sana. Kitu gani nataka kujua kutoka kwenye ile siku ya kwanza ambapo ndugu yetu mtandao uliamka na yeye, watu waliamka na yeye, mpaka leo hii anakuja kuibuka champion hapa. Kitu gani ambacho umejifunza?
Kitu ambacho mimi nakijua siku zote ni kwamba mtu ambaye ni bora ni bora.
Yes.
Na haimaanishi kwamba ataendelea kuwa bora siku zote. Ipo siku ambayo atadondoka, na siku ambayo atakayodondoka maadui zake watainuka na watabe proud of na kudondoka kwake. Na ndio hiyo siku ambayo ilimtokea. Ila mimi nilikuwa naamini kuna comeback. Yes, ndio kitu ambacho kimetokea hapo. Kwamba yes, aliona kabisa kwamba nimedelay, amini nimedondoka kwa sehemu fulani, lakini nawaita watu sasa kwenye usiku wangu na ninatakiwa nifanye kwa ubora wake. Ameweza. Na hata kabla pia niliweza kumtakia kila la heri kwamba awe na comeback nzuri, yani awe na comeback nzuri. Unajua kwenye swala la kufanya vizuri kuna ambatana na chuki nyingi na matamanio mengi ya kuanguka. Na mashambulizi ambayo pia hayaonekanagi. Yani kuna mashambulizi ambayo hayaonekanagi. Tuliona hata pia kwa Dogo Paten mwenyewe amekiri mbele ya stage kwamba hichi kitu sio kawaida. Watu bora wote wanapitiaga hizi situations. Kwa hiyo nilikuwa namuombea awe na comeback nzuri ili iendelee kumweka kwenye mchezo. Na ndicho kitu ambacho kimetokea. Mimi binafsi nimefurahi, nimekuja kumuona amefanya vizuri na vitu kama hivyo. Yeah.
Show of course inaendelea, lakini pia mwanetu amefanya vizuri sana. Show imekuwa kali, utulivu umekuwa mkubwa sana. Kwako wewe pia comedian, kipi ambacho kinakuvutia hapa kwa ndani siku hii ya leo?
Na of course kitu ambacho mimi kinanivutia hapo ni kwamba ni the way watu ambavyo yani mimi ninavutiwa na support. Yani mimi navutiwa na support. Unajua yani Saidi kama Saidi angekuwa yeye yuko peke yake kwa kweli asingeweza. Yani asingeweza kabisa, kwa sababu kwa sasa hivi mtu na akili zake timamu umchukue kutoka umbali wa kilomita 2, 10, 20, 30 aje kufuate wewe. Yani how special you are. Yani wewe ni nani? Umeona? Lakini support, promotion ni nzuri, watu ma sponsors, decorations za maana, mwisho siku mpaka mtu anaweza. Kwa mimi kitu ambacho nimevutiwa ni support, na sio support tu kwa Saidi, yoyote ambaye atasema yes mimi na jambo langu, haijalishi jina lake ni kubwa ni dogo, lakini ametaka afanye, basi support hii au kwa kuzidia, basi ningeomba watu waendelee kusupport, watu waendelee kusupport. Vijana wa sasa hivi sio vijana wa kizamani. Vijana wa sasa hivi wakiona fursa in a positive way wanaitumia in a positive way, watasema kwamba bwana sisi au bwana mimi nimeshindwa kwa sehemu, naombeni hivyo. Kwa hiyo support ndio kitu ambacho mimi nimeona kwenye hii show, ndo kitu ambacho nimeona kimeongea zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna watu ambao macomedian pia hawakuwa stand up comedy, wao walikuwa wanafanya clip zao tu na vitu vilikuwa vinabutuka, lakini siku tulivyozidi kwenda tunaona wanakuwa ma stand up comedy. Rafiki yako Shafi sasa hivi anasimama kama stand up comedy. Tutegemee na wewe siku utakuja kwenye jukwaa mwanangu kasema wewe na mimi stand up comedy, afu kanyosha vile vile.
Okay, issue ni jukwaa, si ndio? Issue ni kusimama kwenye jukwaa. Umeona, comedy ni comedy, lakini issue ni kusimama kwenye jukwaa. Kila mtu ana experience yake kwenye issue ya jukwaa. Hamjaweza kutuona kwenye majukwaa hayo ambayo mmekuwa mkiyaona, lakini so far so good. Kila mtu ana experience yake na kila mtu ana historia yake. Ukiniuliza mimi binafsi yangu, mimi ninayo experience ya kutosha, ila makubaliano yakifikika, majukwaa yakizidi kujitokeza, so far so good, nikizidi kutengeneza pesa nikatengeneza jukwaa langu, mtakuja kuniona. Yani kabla sijafariki dunia, lazima kuna siku moja mtakuja kuniona kwenye jukwaa, nikawaita watu, tukafurahi, tukacheka, nitawasupport watu, yani hivyo hivyo. Jukwaa ni haliepukiki kwa mchekeshaji yoyote ambaye ana ndoto za kuwa mchekeshaji mkubwa. Yeah.
Mr. Mwanya, pamoja na Said Saidi kupiga show kali, lakini tumeona mtandaoni Baba Levo bado amemwataki. Amesema kwamba show imekuwa mbovu kwa sababu ya kupiga show kwenye mabaa na vitu vingine kama hivyo. Unapoona comment kama hizo hapo zinatolewa na watu manguli kidogo kwenye Sanaa, kwenye soko la sanaa, inakuwa inakujia picha gani kichwani?
Mimi nikikuuliza Baba Levo ni nani, unaweza ukaniambia Baba Levo ni nani? Yaani nikikwambia Baba Levo ni nani kwenye game, unaweza ukaniambia ni nani? Kuna mwingine atasema ni chawa, kuna mwingine atasema ni mbunge mtarajiwa, kuna mwingine atasema ni msanii, kuna mwingine atasema ni alisema sijui anataka kumzalia Diamond na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni talkative, yaani ni mtu ambaye ni mchangamsha mtandao. Kwa hiyo Saidi yuko kwenye peak, Saidi ndio nyota wa mchezo siku ya leo. Hakuna tukio lolote Tanzania hii zaidi ya Hatuonani Comedy Show. Kwa hiyo ameona asikae kimya, ameona kama hatozungumzwa, amezungumza. Kwa hiyo ni mwenye akili sasa zake timamu, ajue kabisa kwamba yes, hichi kitu alichokizungumza ni fact, au ametaka tu comments, ametaka tu impression na vitu kama hivyo. Ila mimi kitu ambacho nakijua, kuna makampuni makubwa hapa, kuna watu kama kina Asa sote kama Saidi, hao watu ni intellectual, hao watu ni civilized. Kuna watu wakubwa pale. Kuna mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe ukiona nimehudhuria tukio, unajua kabisa yes, nimearrange, nimejua kabisa this hichi tukio ambayo linaweza likanipa burudani, hili tukio ni advantage kwangu na hili tukio lina maana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hawa watu ambao ni waongeaji ongeaji, hem tusiwape sana attention kwenye vitu vya msingi. Vina demoralize sanaa, vinavunja watu moyo kwenye vitu ambavyo ni serious.
Kwa kumaliza, ukisikia neno hatuchezi inakujia picha gani?
Hatuchezi sasa, mimi mwenyewe si ndo muhusika mwandamizi. Yaani hatuchezi kweli ujue. Hatuchezi, na kama wakitukata point 15 hizo, maana yake hatuchezi na zile mechi nyingine tatu zinazobaki, mbili zinazobaki. Maana yake point 15 nyingine zinakuwa 45, tunashuka daraja. Tukishuka daraja hatuwezi tukacheza ligi daraja ngapi huko? Tutamia ligi ya Zanzibar. Mimi mwenyewe makazi yangu nitamia Zanzibar. Kwa hiyo huko sijui Vingunguti, Buguruni mnisahau. Mimi nitakuwa na kazi zangu Pemba huko.
Ikiwa Zanzibar pia wakiwakataa kwa sababu nyinyi mnasusia.
Zanzibar kata Yanga.
Ikitokea kwamba nyinyi mnaharibu ligi, ikitokea mnafanya makosa.
Okay, sawa. Kama wakitukataa Zanzibar basi fresh, tutaangalia wenyewe namna gani. Kama tunaweza tukaingia hata Congo au tukaingia hata Spain fresh.
Bwana Mwanya, sisi tukushukuru sana ndugu yetu.
Okay, shukran. Poa, no.